Tazama madini shekhe.
Si unajua na peruzi peruzi kidogo.
Comment nyingi humo kwenye Instagram, mwenyekiti yuko wapi, yuko wapi, yuko wanauliza. Hata mimi kwenye page yangu wananitumia mwenyekiti yuko wapi bwana.
Wanauliza.
Sana.
Nilienda kutengeneza version mpya ya Hatuchezi. Kwa sasa hivi kidogo ina maboresho. Ni hatuchezi halafu mbele unaongezea pale. Ngo. Unacheka nini sasa?
Bwana, kwanza nilifurahi ile A4 ilikuwa
A for apple, B for ball, C for chama, H for hatuchezi. Maanake hii itaingia kwenye mitahala ya shule.
alafu
Watoto watakiwa wafundishwe kuwa majasiri kuanzia wadogo. Huwezi kuwa shabiki wa Yanga alafu unakuwa laini laini. Kwa hiyo kuanzia chini mwana Yanga anatengenezwa. Kwa hiyo ukienda darasani mwalimu akianza A for apple, B for ball, akifika H for akisema watu house, wewe kaa kimya alafu sema hatuchezi. Max 10 hiyo mdogo wangu. Sasa hivi kwa wakubwa ndio imeongezeka.
unatoa nondo.
Sasa hivi imekuwa hatuchezi ngo. Yaani kada zidi kwenda mbele na yenyewe inazidi kukamatika vizuri. Kwa sasa hivi mwana Yanga popote ulipo, sio tu hatuchezi, ni hatuchezi ngo.
Sawa, tuna mchezo hapa dhidi ya Namungo. Namungo Football Club kutoka Ruangwa Lindi. Kumbukumbu ni mchezo uliopita tulipata matokeo mazuri pale chini ya Sead Ramovic pale Ruangwa Lindi. Namungo wanarudi nyumba, wanakuja nyumbani kwetu safari hii. Nini tunakiendea sisi Young Africans?
Yes, kwanza utakuwa mchezo mzuri sana sana kwa sababu ya mahitaji ya pointi 3 kwa timu zote mbili. Na hapa mwishoni hapa kila timu, kila mechi imekuwa kama fainali. Watu wanaingia wanatoa jasho lao lote kupata matokeo mazuri. Namungo wana mchanganyiko wa kitu kinaitwa uzoefu na kitu kinaitwa damu changa. Na huo mchanganyiko upo kuanzia kwenye benchi lao la ufundi kuja mpaka kiwanjani. Wana wachezaji ambao wana uzoefu, lakini wana wachezaji ambao ni damu changa yenye vipaji vizuri. Lakini sisi kama club, kama Yanga, tunaamini tunao uzoefu mkubwa kuliko uzoefu wa Namungo. Tunao wachezaji wenye uwezo mkubwa kuliko wa Namungo. Tunao benchi la ufundi lenye uwezo mkubwa kuliko uwezo wa Namungo. Mambo kuzidiana, na kwenye kuzidiana tunaamini sisi tumezidi. Sasa hatutaki kuzidi kwa maneno, tunataka tuzidi kwa vitendo, na vitendo ni dakika 90 pale KMC Complex. Hapa mwisho wanayanga wanatakiwa wazichukue mechi zetu, sio tena kama mechi, ni kama vita. Hapa mwisho hapa ni kama vita. Yaani tunakwenda ni either turudi na furaha au tusirudi kabisa. Masuala ya kwenda vitani alafu nasema nirudi na chechemea, Yanga hatutaki mwishoni hapa. Ni either twende turudi na furaha au tusirudi kabisa. Kota kwenda kupigana kwa jasho letu lote, kujitoa sana kwenye pitch tupate matokeo mazuri. Tukimaliza mchezo maana yake mechi hizi ukiisha Namungo tukapata matokeo mazuri inshallah, inabakisha mechi hizi Prison, Dodoma Jiji.
Mechi mbili.
Alafu watu wapo.
Tunanywa kwa hapa hapa. Humu tu paredi kubwa. Wewe. Baada ya hapo kuna safari hapa ya kuelekea Tanga. Sisi ni mabingwa wa kombe la CRDB la shirikisho, CRDB Federation Cup, na kapteni wetu anabusu, anasujudu pale alafu anatoa busu. Tupo kwenye nusu finali kabla kapteni hajaweka tena busu lingine hapa. Vipi Tanga?
Nilikuwa nafanya kikao hapa na waratibu wetu wa safari wa hapa Dar es Salaam. Tumekubaliana siku ya tarehe 17 tutoe gari 50 hapa Dar es Salaam kuelekea Tanga. Lakini kwenye kikao kile tumepigia simu waratibu wa mikoa jirani ambao wataweza kuleta gari. Kila mkoa tumeomba walete gari 10 10 Tanga.
The likes of Pwani hapo, Morogoro,
Yes, Morogoro, Kilimanjaro, Arusha, Moshi, wanetu pia wa Manyara pale sio mbali sana.
Moshi, karibu
Tumekuambia kila sehemu tunataka gari 10 10. Yaani tunataka tarehe 17 Watu wa Tanga wakose usingizi kwa misele ambayo tutakuwa tunaipiga pale kwenye roundabout, vyuma vinavyoingia ndani mitaani, vyuma vinavyofukua fukua vumbi kule, kuonyesha kwamba timu kubwa imekuja kwa ajili ya mchezo mkubwa. Kwa hiyo tumekubaliana. Wana Yanga ambao wanasikiza sasa hivi, tafadhali tafuta mratibu wa karibu yako kwa ajili ya safari. Huna mratibu, njoo DM kwangu, njoo DM kwa Alwatan, una namba yangu nipigie. Mwambie mwenyekiti nataka kwenda Tanga, nitakuunganisha na tawi, twende. Tutaondoka wote hapa makao makuu ya klabu. Gari 50 hapa. Sitoka makao makuu hapa kuelekea Tanga. Nimekwambia sasa hivi sio mechi ya Alwatan. Sasa hivi tunakwenda vitani. Kwa hiyo gari 50 zitaondokea hapa makao makuu siku ya tarehe 17 inshallah kuelekea Tanga. Huna mtu unayemjua wa safari, tutafute. Tafute Alwatan DM, pigie simu yake, pigie Privan, pigie mimi, niambie mwenyekiti nataka niende Tanga. Sio 50,000 sijui ukiwa nayo tu tayari. Nataka niende Tanga yani. Alafu uzuri wa hiyo mechi hiyo kuna JKT alafu kuna Mshenga. Yaani Yanga wacheza mechi pale na JKT na Mshenga. Yaani ndo uzuri wa hilo jambo letu hilo.
Nimeanza kukuelewa.
Unaweza kunielewa? Kwa hiyo sio tu mechi ya kawaida yani. Ni mechi kweli yani.
Kwa hapo tukimfunga JKT tunamfunga na Mshenga.
Mshenga atapeleka ujumbe kwa mai wetu. Atapeleka ujumbe kwa mai wetu. Mshenga sio jukumu lake, sio kazi yake hiyo.
Ndio shughuli yake bwana, kupeleka maneno.
Ndio shughuli yake. Yaani Waswahili wanasema Mshenga huyu ni mpashkuna. Yaani kavuka kwenye level ya umbea umbea, ni mpashkuna, upashkunaji.
Amejaa Mshenga mara zote anawashwa.
Na upashkuna. Kwa hiyo tukimshughulikia JKT tunaamini Mshenga atapeleka ujumbe kwa mai wetu. Watu wanakutafuta fainali. Kwa sababu saa hizi unajua watu wadogo ni kama watu wadogo sasa hivi ni kama kovu limeanza kupotea hivi.
Wanakutaka.
Mshono ule kama kovu limeanza kufunga hivi. Wameanza hivi.
Kama nyuzi zilikuwa saba basi itaanza kupungua pungua.
Mshono kama wanataka kuanza kufunga hivi. Wameanza popatu popatu hivi. Sasa tunawaambia kama ni wavuvi wa pweza tukutane wapi? Mwambani, mdogo wangu. Sisi tutashinda JKT inshallah. Na wao wamfunge mtu wao. Twende kule sasa CRDB. Azam TV wanasemaga haina kipengele.
Sasa hapo
Kipengele wasikitengeneze na huku. Maana na huku wakitengeneza kipengele na sisi kama kawaida.
Si shughuli yetu inajulikana, tupo wazi.
Yaani sisi Yanga tulivyo ni kama swala ya Ijumaa. Tunaswali mara moja tu.
Mara moja tu.
Adhana ya Ijumaa ikisha swali tukiamka tukiondoka. Wewe ukija unaswali ya dhuhuri.
Sasa dhuhuri hapo.
Umeelewa sijui? Yaani sisi tukija
Imamu ameshakimba litap.
tumekuja Machi 8, adhana ya Ijumaa imepigwa Machi 8. Tumekuja msikitini, imamu haupo, muda umeisha, tumeondoka.
Umeondoka.
Tukija tena hatuswali Ijumaa, hiyo ni adhuhuri, hiyo ni dhuhuri, swala ya saa 7 mchana.
Hiyo inaitwa dhuhuri hiyo. Rakaa zinabadilika. Rakaa zinabadilika 4.
Kwa hiyo tafadhali msije mkatae pengine kwenye CRDB huko. Sisi tunakwenda kumshona JKT inshallah. Mshenga atawaletea ujumbe wetu. Maana Mshenga si mpashukuna.
Kuna
Atawaletea ujumbe wetu Mshenga kwamba wananchi wameshatangulia fainali, wanawasubiri. Sasa watachagua wao. Watachagua wao.
Ijumaa wa dhuhuri.
Wakimbie kwenye nusu au waje tufumue ule mshono ambao umeanza kufunga. Maana kama umeanza kufunga hivi mshono sasa. Ndio maana kila wakijiangalia hivi kama ameanza kupona, kumbe sisi madokta tuliowasho tunajua nyuzi ipi ya kuvuta pale.
Sasa kupona. Unajua kuna shida gani? Irudi vile vile.
Yaani sisi tunajua uzi gani wa kuvuta. Pap.
Shughuli imeisha.
Tayari.
Hadi tumalizie hapa. Kikosi kimetimia, kimekamilika. The return of Dr. Khalid Aucho amerejea, the return of Pacome Zouzoua, Kouassi Attohoula yao ameanza kufanya mazoezi pale. Wananchi walikuwa hawajapata kidogo taarifa kamili za kikosi. Dr. Khalid Aucho tayari amekwisharejea, Pacome Zouzoua wanafanya mazoezi na asubuhi hiyo wameamkia gym pale. Hebu wadodosee wananchi namna ambavyo tumekamilika safari hii.
Yaani bora wangecheza Machi 8. Kwa sababu saa hizi vyuma vimekamilika vizuri na vyuma vina hamu.
Unajua mwishoni hapo watu players wanakuwa na hamu nyingi tofauti tofauti hapo. Kuna players wanataka kumaliza top scorer, kuna players wanatafuta MVP hapa, kuna players hapo wanatafuta mikataba mipya. Kwa watu wana hamu. Watu wana hamu kweli kweli Alwatan, watu wana hamu. Kwa hiyo mechi zinazokuja mbele sio kama natisha watu. Ni kwamba ni kweli wachezaji wetu wote wako fiti. Sio kama natisha mtu. Wachezaji wetu wote wako fiti. Na hatujawasajili Yanga hapa waje wapige dufu. Tumewasajili Yanga hapa waje wacheze mpira wafunge watu. Kwa hiyo wako wote fiti. Inshallah tutaanza na Namungo kwenda kupambana. Tukitoka hapo Tanga. Yaani hii safari ya Tanga unajua imenikaa kichwani.
Imekukaa kichwani.
Imenikaa sana kichwani.
Sasa hivi unazoza barabara tu Segera, maana tumekata wapi wapi.
Sata mara sijui mkata, mara kidogo tumeshuka tumekula kidogo nyama, mara kidogo tumesogea mbele.
Tunachoma mbuzi.
JKT Tanzania, karibuni kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Na mkija msije peke yenu, mbebeni na mshenga mje naye. Ili mshenga aone siku hiyo ujumbe wananchi ambao utautuma kwa mai wetu, aufikishe inshallah. Itakuwa mechi kweli hiyo. Itakuwa mechi kweli, mechi nzuri ya kutazama, mechi nzuri ya kufuatilia. Kwa hiyo sisi tunapenda mambo kama hayo. Yaani Yanga tunapenda mivutano mivutano hii.
Napenda mechi.
Penda hivi. Kwa hiyo JKT tunawasubiri Tanga inshallah, ngoma ikapigwe. Lakini kwanza tunaanza na Namungo kwenye ligi hapa.